Huo moyo ulionao uende mbele za Mungu, useme Mungu ni neema yake amekuwezesha kufika hapa siku ya leo. You are here because not only for you, you are also here representing your family. Natamani uende mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa neema na kibali alichokupa kuwa hai na kuwa hapa siku ya leo. Tuende mbele za Mungu kumshukuru. Mungu tunasema asante. Baba tunasema asante. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa uwepo wako. Asante Bwana kwa kuwa hata siku ya leo uko pamoja na sisi. Mungu umetuwezesha kwa neema yako na kibali chako. Mungu umetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Mungu, sio kwa sababu we are more special than others, not because God you are more favored than others, lakini Mungu tuna acknowledge it's your mercy and it's your grace. Ni neema yako Mungu imetuwezesha, imetulinda, imetutunza, imetuwezesha Mungu. Tumekuwa katika masomo wiki mbili juu ya mauti, lakini Mungu tunasimama leo tuna testify kwamba mauti haijatukamata Bwana, kwa kuwa siku ya leo Mungu tuko mbele zako na uhai. Siku ya leo tuko mbele zako na uhai. Tunakiri Mungu kwa kuwa ni uwezo wako umetuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Sio kwamba Mungu tuna thamani kuliko wengine ambao Mungu tumesikia wamepata msiba, lakini kwa kuwa Mungu umekuwa mwaminifu katika kile ambacho umetufundisha, ukasema Baba utahakikisha tunafika ili tukombolewe, tunafika ili familia zetu zikombolewe. Na sisi Bwana tunakuja kwa mioyo ya shukurani tukisema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa ajili ya leo, asante Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho unaenda kufanya kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya uwepo wako ambao Mungu uko halisi siku ya leo katika maisha yetu ya Mungu. Na sisi ya Mungu tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa Mungu tunajua haya yote umefanya kwa kuwa unatupenda na unatuwazia mema. Pokea shukrani zetu ya Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kupambana na mauti, amen. Yes, leo spirit ya mauti lazima ituachie. Lazima tule Christmas, si ndio? Yes, lazima tule Christmas tukiwa tunatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wale ambao wamekuwa wamesahau kidogo what we spoke about for the past 2 weeks, nitaenda kuelezea kidogo kwa ufupi mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ametupa kuhusu haya maombezi ambayo tunaenda kufanya siku ya leo. Amen. Title ya somo letu ilikuwa ni nafasi iliyojaa mauti. Na tulipata somo letu kutoka kitabu cha Samueli, na our case study was First Samuel, Second Samuel. Tulikuwa kwenye vitabu vyote hivi. Na our case study tulikuwa tunaangalia ukoo wa Sauli katika ile nafasi yake ya ufalme, na tuliona namna ambavyo ile nafasi ilivyokuwa ina mauti. Amen. Katika ile nafasi mauti ilianza kufanya kazi sio tu kwa Sauli, lakini ilienda kwa watoto wake. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnakumbuka? Yes. Sasa tukiangalia, na nilitaka upate picha kwa ukubwa namna ambavyo kile kiti cha kifalme kilivyokuwa kina mauti na manifesti kila mwaka, kila mwaka. Baada hata mfalme kufariki na watoto wake wale watatu, kuna mfalme mwingine akaenda, mtoto wa Sauli alienda kukaa katika kile kiti, aliishi miaka miwili tu katika ile nafasi, akauawa. Baada ya muda Daudi alikuwa mfalme, kwa sababu mauti bado ilikuwa kwenye nafasi, njaa ikatokea, demand ikaja mauti tena, ilibidi sasa ukoo wa Sauli uendelee kufanya nini? Kupotea. Na hichi ni kitu ambacho sisi kama sisi tunafahamu. Tukiangalia ukoo wetu tunaweza kuhesabu namba watu wangapi ambao tumewapoteza katika familia. Kuna kipindi ilitokea vifo vilitokea vingi kwa wakati mmoja. Wengi wetu tunafahamu. Wengi wetu tunafahamu watu wangapi tumewapoteza. Kila ikifika mwezi wa 10, mwezi wa 11, 12, kuna ugonjwa unatokea kwa memba wa familia, na mwisho huo ugonjwa kwa huyo mtu ni mauti. Wengi tunafahamu. Sasa tulikuwa tufahamu kwamba ni kwa sababu ya nafasi ambazo walikuwa nazo kwenye familia au nafasi ambazo Mungu amewapa. Amen. Tunaona nafasi na mauti ilipata nafasi kwenye hichi kiti cha ufalme cha Sauli kwa sababu hakumtii Mungu. Unajua nilikuwa ni mfalme wa kwanza kukaa katika ile nafasi. Na alivyokaa katika ile nafasi, Mungu alikuwa anampa maelekezo cha kufanya. Na kuna maelekezo alimpa ya kumuua mfalme, hakufanya kama Mungu alivyotaka. Na kwa sababu hiyo Mungu hakupendezwa, si ndio? Tumejifunza hivi vyote.
Na Mungu alikuchukiza kwake akamtoa Sauli kuwa mfalme. Na tukasema kwamba hiyo nafasi ilikuwa ni muhimu sana. Kumbuka Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza. Maana kile ni lango la kwanza la kifalme ambalo Mungu anaendelea kulitumia kwenye generation yote ya Sauli. Kwa aliona kabisa kwamba hii mesi iliyoanza hapa itatembea mpaka the next generation. Ikabidi sasa atoe ule ufalme kutoka kwa Sauli ampe jirani yake. Lakini taratibu za kiti cha kifalme huwezi kutoka tu, yani ufalme hauachiliwi hivi hivi kwenye ukoo. Mtoto kupata ufalme kwa babake lazima baba afe ili akae katika kile kiti. Kwa kama Mungu alitoa ufalme kwenye ukoo wa Sauli akampa Daudi, manake mauti ilibidi iendelee kupita kwenye ukoo wa Sauli kuhakikisha kwamba hakuna atakayesimama ili kukaa katika ile nafasi ya kifalme. Tukasema tuangalie na nafasi ambazo sisi kama sisi tumetoka kwenye familia zetu. Wote tumetoka kwenye koo, si ndio? Na katika hizo koo kuna nafasi. Mungu ametupa nafasi katika hizo koo, si ndio? Wana wa Israeli walivyoambiwa kwamba nendeni kwenye nchi ya ahadi. Go and possess the land. Si ndio nilifundisha kwamba the land tumesema kwamba inaweza kuwa uchumi, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa kazi, si ndio? Yes. Lakini katika kupossess, katika hizo nafasi ambazo Mungu anatupa katika hizo nafasi kuna maelekezo ambayo Mungu anakuwaga anategemea kwamba tuyafuate kutoka kwake. Yes, anakuweka kwenye hiyo nafasi lakini he's still the boss, si ndio? Lazima akuelekeze ufanye hichi, ufanye hichi. Kukua katika ule hukumu ambao tunatakiwa tuwepo, lazima Mungu atusaidie, si ndio? Yes. Kwa tunaona namna ambavyo sisi leo hii tuna changamoto nyingi, tunaona mauti kwenye familia zetu ni kwa sababu kuna mababu zetu na mababu zetu walipewaga nafasi. Mungu akaaminia kwenye nafasi za ukoo kwenye familia zetu. Lakini katika kuendelea kwao hakuendelea na Mungu katika zile nafasi ambazo Mungu amewapa. Na kwa sababu hiyo Mungu akachukizwa. Na sio tu kuchukizwa, katika zile nafasi walichofanya waliendelea kufanya maagano. Wakakaribisha miungu mingine. Ndio maana familia zingi kuna madhabahu kwenye makaburi. Kuna madhabahu chini ya miti. Kwa sababu kipindi ambacho Mungu ana machukizo na wakubwa wa familia zetu, kwa sababu walikuwa bado wanataka msaada wa kimungu, shetani alipata nafasi ya kuwa manipulate, kuhakikisha kwamba kama Mungu is silent, me I will speak. Tunaona hata kipindi cha Sauli, kipindi ambacho alimchukiza Mungu wakati anatafuta kupata majibu juu ya nafasi aliyokuwa nao juu ya kuongoza wana Israeli, Mungu alikuwa kimya. Tunakumbuka akaenda akaconsult. Akaenda akaconsult waganga kwa wachawi, akamwambia jamani, nina changamoto, Mungu is silent, I need answers. The same thing. Maisha yetu hayako nje ya Biblia. Maisha ya familia yetu hayako nje ya Biblia. Sasa katika ule uongozi ambao Mungu aliwapa kwenye familia na kutenda dhambi kwa badala ya kurudi kwa Mungu kuomba rehema, wakaanza kuconsult na wakafanya maagano. Kwa sababu leo hii mauti inatupata sisi na ina nafasi kwa sababu ina uhalali. Mauti ingekuwa haina uhalali katika maisha yetu isingehangaika na sisi. Lakini zile nafasi ambazo tulipewaga kule kwenye madhabahu za familia kule zimeachilia mauti kwenye hizi nafasi, kwa sababu sisi sasa tumerudi kwa Mungu. Amen. Tuko kwa Mungu, lakini hatuko comfortable kwa Mungu, bado tunasumbuliwa na hizi roho kwa sababu kule kuna madai, kuna maagano yalifanyika, kuna damu zilimwagika. Na nikasema katika hizi nafasi hatutokagi tokagi tu kirahisi. Pale ambapo tunatoka kirahisi ndio maana vitu haviendi katika maisha yetu. Tunajua kwamba mnajua unatoka kwenye familia zina uchawi, zina uganga, madhabahu za kiganga, madhabahu za uchawi, madhabahu za uchifu. Na unajua katika lineage yenu, ukoo wenu, you are the next person, kutoka babako ni wewe. Hichi kitu umekuwa ukipata ndoto zina mababu wanakaa na wewe, wanazungumza na wewe. Mababu wamekuita vijijini, wamekuambia kwamba kuna nafasi unatakiwa ukakae. Au umesema kwamba mimi vitu bwana siviaminiki, mimi nimeokoka.
Na wakati mwingine tunaweza kusema kwamba God is unfair, kwamba nimeokoka, mbona vitu haviendi sawa katika maisha yangu? Lakini hata kuokoka kwetu jamani kuna utaratibu. Amen. Na Mungu anaheshimu utaratibu. Ndio maana katika kulalamika kwetu ilibidi Mungu sasa aje na hili somo, kwa sababu tunajua katika misimu hii ambayo tunaingia, hii misimu ya sherehe hii, hichi ni kipindi ambazo sasa zile madhabahu zina demand sacrifice. Na makuhani wanatakiwa wakakae katika zile nafasi wafanye sacrifice. Kila madhabahu inahitaji kuhani. Kama madhabahu hii ya Mungu inahitaji kuhani, hata madhabahu ambazo tumetoka huko za familia zinahitaji kuhani wa kusimama ili vile vyakula viendelee, kwa sababu shetani anataka kuendeleza vyake. Unajua shetani akishika familia, yani akishika familia ameshika almost nchi nzima, kwa sababu ndio tunatoka kwenye familia, si ndio? Who we are is the product of where we are coming from. So last week tuliona namna ambavyo mauti ilimkwepa tuseme mtoto wa Jonathan. Na yule kwa sababu Jonathan babake alifanya agano na mfalme Daudi. Lakini tulifahamu vile vile kwamba Jonathan though aliishi kama kuishi, lakini katika ile nafasi yake ya kumiliki nafasi miguu yake ilipata shida, si ndio? Kwa maana yake katika ile season ya miaka yake 5 shetani alihakikisha kwamba anaingiza, so though hakuchukua uhai kama uhai, lakini alichukua ile ability ya kumiliki. Na tukajiona katika maisha yetu leo tuna struggle kumiliki kwa sababu tu kuna period of time of our development shetani alitupiga, na alitupiga kwa sababu tulikuwa hatuna ufahamu. Kama yule mtoto ambaye alikuwa hana ufahamu ya nafasi ambayo alikuwa nayo huko mbele juu kwenye future yake. Nika conclude nikasema, what options do we have, God? Nikasema Mungu amesema kwamba kuna agano, si ndio? Kuna agano. There's a new covenant ambayo Mungu amefanya kupitia Yesu, si ndio? Na hilo agano linaweza kunena mema juu ya maisha yetu. Wote ambao wametoka katika madhabahu za kwao wamekuja kwa Yesu. Kuna utaratibu ambao Mungu ameweka ambao unaweza kutusaidia na kutulinda na hizi mauti. Kama namna ambavyo ile agano lilimlinda mtoto wa Jonathan juu ya mauti ambayo ilikuwa inatembea kwenye ukoo wa Sauli. Sasa kuna verse mbili natamani tuende tukaziangalia. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9. You don't even have to open. Lakini nataka kuonyesha kwamba kumbuka tumekuja huku, yani tumekuja kwenye wokovu. We have come to the kingdom of light. We have come to the kingdom who the rule of the kingdom ni Bwana Yesu. Amen. Kwa sababu Bwana Yesu katika huu ufalme wa Mungu, he is the King of Kings, si ndio? He is the Lord of Lords. Mungu amempa hiyo nafasi. Na sisi wote ambao tukija huku kwenye ufalme wa Mungu tunakuja kneeling before him, acknowledging kwamba yeye ni Bwana, yeye ni mfalme. Lakini nikasema changamoto iliyopo ni kwamba kuna watu sasa wamekuja huku kwenye ufalme wa Mungu bado tena wanataka kuwa kama wafalme. And they don't want to submit to Christ. Na kwa sababu hiyo nayo ndio maana hata bado shetani anapata shida anakupiga. Ukisoma hili neno Mungu anasema, Paulo aliandika akasema, kwa sababu alielezea akasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana. Sasa unajua kuna ile kwamba mtu anakuja mbele, tuna ile sala ya wokovu. Watu wanadhaniaga kwamba that's it. Lakini ukimkiri kuwa ni Bwana kuna ukubwa. Maanake he is Lord, he is the King. Yaani akija katika maisha yako, sio tu katika moyo wako, lakini katika maisha yako yote he begins to rule. Amen. Yes. Maana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana, kwanza tuanze hapo Bwana kabla tuja Mwokozi. Unajua watu wengi wanaenda kwenye Mwokozi. Tuanze Bwana. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana, to acknowledge that word Bwana kwamba he is the Lord. Maanake unamkubali kuwa Bwana katika kila eneo la maisha yako. Maanake katika ile nafasi ambayo unayo ya familia, unamwacha yeye a rule and you just partner with him. Kama Jonathan alivyomwambia Daudi kwamba ninajua kwamba utakuwa mfalme na mimi nitakuwa wa pili yako, nitachukua chini yako. Kwa Yesu tuko chini yake. Amen. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kuwa Bwana, maana yake unamkiri kwa yeye kuwa mfalme wako, wewe uko chini yake katika kila eneo la maisha yako.
Lakini pointi ya pili ambayo Paulo anaandika anasema, na ukiamini moyoni wako kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Na kama tunaongelea kuhusu kumfufua katika wafu, maana yake kwanza Yesu ilibidi afe, si ndio? Sasa this is something very important. Unajua tunaangamia kwa sababu hatuna maarifa. Kama tukimkiri Yesu kuwa Bwana, maana yake sasa we are no longer Bwana katika madhabahu za kwetu, tumekuja kwenye ufalme wake, yeye ni Bwana, tuna walk with him, kumsikiliza na kufanya kile anachotuambia tufanye. Lakini vile vile neno la Mungu linasema kwamba tukiamini moyoni wetu kwamba alimfufua. Kama Mungu alimfufua, maana yake alikufa kwanza. Maana yake ile nafasi ya mauti ambayo ilikuwa inatakiwa iwe sehemu yetu, tayari Yesu ameshaifanya nini? Ameshadeal nayo, si ndio? Kwa sababu alikufa, maana yake he died on our behalf. Maana katika ile nafasi yake ambapo where death was demanded from us, Yesu tayari ameshalipa ile gharama. Amen. Kwa sasa leo wakati tunaenda kuomba, natamani uwe na hii mindset kwamba we are not praying prayers of being of defeated. Yani we are not defeated. Kwa sababu tunajua kwamba kuna mfalme wetu tayari ameshalipa mauti on our behalf. Amen. Kwa roho za mauti when it comes to the kingdom, sisi ambao tuko kwenye ufalme wa Mungu, huku tunajua kwamba kuna Mungu tayari tumesha acknowledge Yesu kwamba yeye ni mfalme, tumeshakubali, tumesubmit kwake, lakini vile vile kashalipa gharama ya kifo. Na hapa tunaona kwamba alimfufua kwa sababu he is still there interceding for us. Leo hii yeye ndio anaenda kufight on our behalf. Kama ambavyo na Daudi alisimama akasema hapana, kwa sababu ya agano nitamtoa huyu mtoto wa Jonathan. Leo hii kwa sababu la agano la Mungu, leo Mungu anaenda kutu excuse. Bwana Yesu anaenda kusema hapana, hawa they don't deserve death. Na tunafahamu kama nilivyosema kwamba leo tunapata hata kwa sababu ya madhabahu za kwetu zina madai, kuna maagano yalifanyika. Lakini kuna kitu kingine ambacho Yesu alisema natamani tufahamu. Wakati Yesu he was having his last supper na wanafunzi wake, akawaambia jambo moja la muhimu sana. Wakati ameshika kile kitabu cha mvinyo, kile kikombe cha mvinyo, alisema, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sasa hii damu au damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani, it is there to deal na kila madai ambayo yako kwenye madhabahu tulizotoka. Hallelujah. This is what God said. Yesu alisema kwamba hii ni damu ya agano kwa ajili ya wengi kuwakomboa kwenye dhambi, kutukomboa kwenye maagano ambayo yapo ambayo yanatufanya tusifike katika ile kusudi ambalo Mungu ameweka mbele yetu. Sasa leo tunafahamu kwamba tuna Bwana ambaye anaweza kututetea siku ya leo, lakini tunajua kuna damu ambayo inaweza kunena mema kwenye madhabahu za kwetu, kulipa madeni yote. Lazima leo katika maombi tuombe kwa ujasiri. Amen. Yes, lazima tuombe kwa ujasiri kwa sababu we are praying from a victorious place. Sisi sio wanyonge. Amen. Sisi sio wanyonge. Hatuwezi kuendelea kuishi katika vitisho vya mauti kwenye ndoto. Hatuwezi kuendelea kuishi katika vitisho vya ajali barabarani. Hatuwezi. This week wakati tunakuja kanisani, kona tunashuka pale Wazo. Wakati tunashuka tukaona foleni kubwa. Tukasema ni nini hichi kinachoendelea hapa? Tukasema kuna foleni mbaya, kuna ajali mbaya sana. Na ukisikia hiyo ajali imetokea ni mume, mke na mtoto. Wanampeleka mtoto wao shule, lori limekuja likapanda, kwao wakafa. Hizo ndo mauti jamani, hebu sikia. Just look how the enemy is working in this season. Ile familia baada ya sasa kukaa na kuwaza kuhusu Christmas na sherehe, wanawaza namna ambavyo wanaenda kuzika. Si ndo maana yake kinachoendelea? You can see kwamba Mungu akileta masomo kama haya katika msimu huu kwa sababu anajua vinachoendelea. Anajua. Kwa leo hii siku sisi tuko hapa kwa sababu kuna neema ametupa ili tusimame kwa ajili yetu sisi na familia yetu na uzao wetu. Amen. Amen. Wangapi mko tayari kuomba? Leo Yesu anaenda kutuvusha. Amen.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Hizi roho za mauti hazitakiwi kukaa katika nafasi zetu. Sisi ni watu wakubwa jamani, si ndio? We are big people. Kuna big businessmen, great businessmen here. Kuna wafanyakazi wakubwa, madirector, ma CEO. Lakini hawakai katika zile nafasi kwa sababu ya madai. Sasa leo Mungu anaenda kulipa, tunaenda kulipa madai yote, tunaenda kuomba rehema na Roho Mtakatifu anaingia kazini kutoa kila mauti ambayo imeshirika katika maisha yetu. Nitaenda kuongoza kwenye maombi na wewe utaomba, na baada ya hapo nitaenda kumruhusu Roho Mtakatifu afungue kila mtu hapa aliyoshikwa na mauti katika nafasi zao, aidha ni makuhani wa familia, aidha ni wazaliwa wa kwanza, wale wakiwa kwenye mauti kwenye biashara. Leo lazima mauti check out. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inanena mema. Damu, hiyo damu, hiyo damu, damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, damu inanifungua. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu hata sasa inanifungua. Inanifungua. Inanifungua.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza maombi yetu, kama unajua hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, unakaribishwa mbele. Hallelujah. Yes. Hawa ndo familia yetu. Amen. Yes, they are part of our family. Karibu sana. If you are still here, hujampa Yesu maisha yako.
My soul says yes, says yes,
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu amemweka yeye kuwa mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. He is the king. Hakuna king we have besides him.
says yes
Kwa hiyo kama hujampa Yesu maisha yako, awe mfalme wako, awe Mungu wako, njoo mbele.
says yes to your will.
Yes, karibu.
My soul says yes, says yes.
Una dakika moja. Karibu mbele. Hii ndio decision ambayo wote tumeanzia huku. Wote tumeanzia huku jamani, wote. Tumemkiri kwanza Mungu kama Bwana, Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tumeanza huku. Ili tukisimama tunasimama na confidence. Pigie Bwana Yesu makofi kwa mtoto wake. Naomba na wewe unyooshe mikono yako mbele. Uombe kwa ajili yao. Naomba niongoze ya maombi. Na nyinyi mnaweza kufuatilia. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa ninatambua mimi ni mwenye dhambi. Nimezaliwa katika dhambi. E Bwana, nimetembea katika dhambi. Mwenendo wangu umekuwa katika dhambi. Maisha yangu yamekuwa katika dhambi. Lakini Mungu, ninatambua ulikufa kwa ajili yangu. Mimi sikuweza kulipa mada yangu ya dhambi. Lakini e Bwana, Ulienda msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu. E Bwana, siku ya leo ninakukiri kama wewe ni Bwana, ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo, e Bwana, mimi ni wako, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Mwokozi wangu. Siku ya leo damu yako inene mema juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. E Bwana, asante kwa kuwa siku ya leo umenipa mwanzo mpya. Naomba nikuombee. Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwa neno lako linasema if even one soul repents, Lord in heaven there's great joy. Na sisi Mungu tunasema asante hata kwa ajili ya hao ambao wamejoin us into this kingdom. What a great kingdom we are in. Mungu, naendelea kuwakabidhi kwenye mikono yako Bwana, nikiomba walinde, nikiomba watunze, wanyunyulie kila help ambao Mungu atahitaji katika hii safari yao mpya ambayo Mungu wameianza. Asante Mungu kwa wema wako, asante Mungu kwa kuwa ninajua huu ni mwanzo sio mpya kwa ajili yao tu, hata kwa ajili ya familia yao. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa uzuri wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen. Hongereni sana. Kwa neno la Mungu linasema kwamba Yesu alisema kwamba damu yake ni kwa ajili ya dhambi zetu, si ndio? Ndani ya damu yake inaweza kulipa, inaweza kufuta maagano yoyote na damu yoyote, ikalipa damu yoyote ambayo inadaiwa na madhabahu tulizotoka. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Kwenye kazi zetu zote damu inanena mema. Kwenye nyumba zetu damu inanena mema. Juu ya mashitaka na laumu zote damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu hata sasa damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Yes. Hiyo damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema juu ya maisha yako. Hiyo damu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Hiyo damu ya agano inanena mema juu ya maisha yako. Inanena mema, inanena mema juu ya nafasi ambayo Mungu amekupa. Inanena mema juu ya maisha yako. Inanena mema juu ya biashara yako. Inanena mema juu ya maisha yako. Inanena mema juu ya watoto wako. Hiyo damu inanena mema. Inanena. Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka, mikono yako yote miwili. Naenda kukuongoza kwenye maombi na utaomba, alafu nitaenda kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Haleluya. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mfalme. Nimetambua ya kuwa ni mfalme wa maisha yangu. Nimekiri ya kuwa ni mfalme wa maisha yangu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwokozi wa maisha yangu. Na ninakiri leo hii Kwamba wewe ni Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. E Bwana, ninasema asante kwa maarifa ambayo umenipa. Nimetambua e Mungu, uhalali wa mauti unapatikana katika maisha yangu kwa sababu ya madhabahu nilizotoka, kwa sababu ya madhabahu za familia. E Bwana, e Bwana, e Bwana, asante kwa damu yako ambayo umesema inaweza kulipa, inaweza kufuta dhambi zote juu ya maisha yangu, juu ya madhabahu nilizotoka. E Bwana, nakuja mbele zako nisiye na hatia yoyote e Bwana, sina hatia yoyote e Bwana, lakini nakimbilia kiti chako cha rehema, nakimbilia kiti chako cha rehema, nikiomba Mungu ni rehemu, nikiomba Mungu ni rehemu, kwa kuwa Mungu ninajua familia niliyotoka inanena mauti juu ya maisha yangu. E Mungu, naomba ni rehemu, rehemu madhabahu ambazo nimetoka, madhabahu upande wa baba, madhabahu upande wa mama, madhabahu upande wa baba, madhabahu upande wa mama, ambazo Mungu zina madai ya mauti ya nafasi ulionipa. Mungu naomba ni rehemu, Mungu naomba ni rehemu, Mungu naomba ni rehemu, kwa kuwa ninatambua kuna damu alimwaga, kuna damu alimwaga, kuna maneno alisema, kuna maagano aliweka, lakini e Mungu sina damu ya kutoa ya kutoka kwenye haya maagano, lakini ninatambua e Bwana kuna damu yako inanena mema, kuna damu yako ina uwezo ya kufuta kila agano ambayo yamefanyika kwenye madhabahu za familia. E Bwana, nakimbilia kiti chako cha rehema, nikiomba Mungu ni rehemu, nikiomba Mungu ni rehemu, nikiomba Mungu ni rehemu. Rehemu familia yangu Bwana, rehemu nafasi yangu Bwana. Natamani uombe, naomba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Yeye ni mfalme na kusikia. Nena mbele zake kwenye kiti chake cha ufalme, mwambie Mungu rehema, rehemu, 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 rehemu maisha yangu ya Bwana, rehemu maisha yangu ya Bwana. Daudi aliweza kuongea on behalf of Jonathan's son. Mungu, najua unaweza kunena on my behalf, speak on my behalf, oh God. Lakini najua sina hatia mbele zako, sina hatia mbele za Mungu. Ninajua mimi sina hatia Bwana, kwa kuwa kuna madhabahu zina madai, madhabahu pande za baba zina madai. Tumechoka kukimbia mauti ya Bwana. Tukilala Mungu, ndoto za mauti zinakuja. Kwa makazini ya Mungu kuna mauti, barabarani ya Mungu kuna mauti, kila kitu kishika ya Mungu kinapatikana mauti. Chochote ambacho Mungu tunashika ni mauti, ni mauti, ni mauti. Mauti imekuwa ikituandama muda mrefu ya Mungu. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba rehema. Kumbuka agano lako ya Bwana. Tunaomba rehema ya Mungu, tunaomba rehema ya Mungu juu ya nafasi ambazo Mungu umetupa, juu ya nafasi za umiliki ya Mungu, juu ya nafasi za umiliki ya Mungu. Baba turehemu, Baba turehemu. Tunakiri Mungu tumekosa, tukaabudu miungu mingine, tukaamini Mungu mingine, lakini Mungu tunakuja mbele zako kwa kuwa ni Mungu wa rehema, kwa kuwa ni Mungu wa rehema. Ulisema Mungu atatuacha wote, lakini wewe hauwezi kutuacha Bwana. Kwa wingi wa rehema zako Mungu turehemu, kwa wingi wa rehema zako Mungu turehemu, turehemu na mauti ambayo Mungu tukiona makazini, tumeona kwenye biashara zetu, tumeona manyumbani kwetu e Bwana, tulikuwa tukisikia kwa majirani, lakini leo Mungu tunaona kwenye familia zetu. E Bwana, tunaenda wapi ya Mungu? Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tumekuja kwako kwa kuwa hatutaki kuwa makuhani wa familia, lakini Bwana tuko kwako. Maisha yetu Bwana bado ni magumu. Mauti inanena kinyume na kusudi lako, mauti inanena kinyume na kusudi lako. E Bwana turehemu, e Bwana turehemu, e Bwana turehemu, e Bwana turehemu, e Bwana turehemu. Hatuwezi kufika kwenye ile kusudi lako e Mungu kama hautaturehemu, kama hautaturehemu, kama hautaturehemu. Mungu, tunajua hizi mauti zina uhalali, lakini Mungu tunajua kuna damu ya agano ambalo Mungu anaweza kutukomboa. Kuna damu ya agano ya Mungu ambayo inaweza kunena mema kwa ajili ya maisha yetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya biashara zetu, maisha ya kazi zetu, maisha ya makampuni yetu, maisha ya ukoo wetu ya Bwana. Mungu, tunakuja tukiomba tukirehemu. Mungu turehemu kwa damu yako thamani, turehemu e Mungu. Mungu, tambua mauti ambayo inatufuata, kwa kuwa Mungu tumesema hatutatumikia madhabahu za kichifu za familia, madhabahu za kiganga za familia. Mungu, tazama mauti inayotufuatilia, tazama mauti inayotufuatilia. Mungu tunaomba turehemu, Mungu tunaomba turehemu, Mungu tunaomba turehemu, Mungu tunaomba turehemu, Mungu tunaomba turehemu kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Inene mema kwa ajili yetu ya Bwana, inene mema kwa ajili yetu ya Bwana, inene mema kwa ajili yetu ya Bwana, inene mema kwa ajili yetu ya Bwana. Tunakiri tunakuhitaji, tunakiri tunakuhitaji, tunakiri tunakuhitaji. Tusaidie Bwana jioni ya leo, tusaidie Bwana jioni ya leo, tusaidie Bwana jioni ya leo.
Tusaidie Bwana katika zile mauti ambazo zimejaa kwenye nafasi za familia. Bwana tusaidie. Zile mauti zimejaa katika nafasi za makuhani wa familia. Bwana turehemu. Bwana zirehemu. Bwana zirehemu. Rehemu hizo nafasi. Biashara Bwana umetupa katika ukubwa wa kimataifa, lakini Mungu hatuwezi kuvuka mipaka ya nchi kwa sababu Bwana kuna laana, kwa sababu Bwana kuna magano, kuna mauti ya Mungu inasema hatutavuka, hatutavuka, hatutavuka. Bwana tunakuja mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, tukiomba Mungu turehemu, tukiomba Mungu turehemu. Rehemu nafasi za biashara ulizotupa, rehemu makampuni uliyotupa, rehemu nafasi za ukuhani, rehemu nafasi zetu Bwana za uzalio wa kwanza. Hata hizo Bwana zimejaa mauti, hata Bwana hizo zimejaa za mauti. Nafasi zetu za kwanza ya Bwana umetuita kuwa lango la familia, lango la familia, lakini Bwana hii nafasi na mauti, tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Mungu turehemu. Tumepoteza uzalio wa kwanza, tukapoteza wa pili, lakini Bwana sisi ni next, lakini Mungu tunajua kuna kiti cha rehema. Asante Bwana hata kwa ajili ya neno lako, kwa kuwa Mungu unataka kutukomboa, kwa kuwa Mungu unataka kunitoa, kwa kuwa Mungu unataka kuniokoa, unataka kuokoa nafasi yangu, kwa kuwa Mungu unataka hata katika nafasi ya ukuhani ya mazao wa kwanza wa familia, Mungu unataka kuzungumza na familia yangu, unataka kuzungumza na familia yangu kupitia mimi. Mungu nisaidie na hii mauti. Nikilala ni mauti, nikiamka ni mauti, kwenye kazi ni mauti, barabarani ni mauti, kwa watoto wangu ni mauti. Bwana nirehemu kwa damu yako ya thamani, nirehemu kwa damu yako ya agano e Bwana, nirehemu kwa damu yako ya agano e Bwana. Pale ambapo Mungu nashindwa kuzungumza, tazama sadaka ambayo Mungu nimeshika, izungumze Bwana, izungumze Bwana, izungumze Bwana, izungumze Bwana, izungumze juu ya mauti ambazo ziko kwenye familia yangu e Bwana, izungumze mauti ambazo nimeziona kwa watoto wangu. Tazama sadaka ambayo Mungu nimebeba, nimeleta mbele yako Mungu, nikiomba inene mema Mungu, izungumze pale ambapo nashindwa kutamka, kwa kuwa Mungu ndani yangu kuna uchungu, ndani yangu kuna uchungu wa kupoteza, ndani yangu kuna uchungu wa kuzika. Bwana, hii sadaka izungumze na wewe, hii sadaka izungumze na wewe Bwana, hii sadaka izungumze na wewe Bwana. Mungu, siweze kuzungumza, moyo wangu umejaa uchungu, nimepoteza vingi, nimezika vingi, nikianzisha biashara inakufa, nikianzisha kampuni inakufa, uzao wangu unakufa. Bwana, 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 tazama makaburi ambayo Mungu amenizunguka, tazama makaburi ambayo Mungu amenizunguka. Bwana ni rehemu. Tazama nimezika ngapi, tazama nimezika vingapi, lakini Mungu ninajua katika wingi wa rehema zako Mungu unaweza kunirehemu, unaweza kurehemu familia yangu, unaweza kurehemu watoto wangu, unaweza kunirehemu Bwana. Mungu ni rehemu, Baba ni rehemu, Mungu ni rehemu, Baba ni rehemu, Mungu ni rehemu, Baba ni rehemu, Mungu ni rehemu. Omba rehema mbele za Bwana, kuna kitu kinafanyika. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Yes. Yes, asante Bwana. Asante Bwana kwa kuwa hivi ni vilio vya watoto wako kwenye miguu yako ya Mungu. Asante, hivi ni vilio vya watoto wako kwenye miguu yako ya Mungu. Katika kiti chako cha rehema, hivi ndio vilio vya watoto wako ya Mungu. Wakiomba Mungu wa rehemu. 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 Asante Bwana kwa wingi wa rehema zako. Asante Bwana kwa wingi wa rehema zako. Asante Bwana kwa kusikia kilio chetu. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa pamoja na sisi. Natamani unyoshe mikono yako juu sasa. Nyosha mikono yako juu. Makuhani ambao wanatakiwa kutumika kwenye madhabahu za kwao, lakini makuhani wa Bwana ni makuhani wa Bwana. Haleluya. Sema e Bwana, e Bwana, katika nafasi yangu ya ukuhani kwenye madhabahu za upande wa baba, kwenye madhabahu za upande wa baba ambao wana uhalali juu ya nafasi ya ukuhani wa maisha yangu ulionipa, e Bwana, e Bwana, kuanzia sasa ile damu ya agano iende kwenye madhabahu za familia, kwenye madhabahu za familia. Hiyo damu iende sasa, hiyo damu iende sasa, hiyo damu iende sasa, hiyo damu iende sasa, hiyo damu iende sasa. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Hiyo damu iende kavunje magano, iende kavunje magano sasa. Hiyo damu iende kavunje magano kwenye zile nafasi za ukuhani, kwenye zile nafasi za ukuhani. Hiyo damu iende sasa, hiyo damu iende, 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 iende kwenye mpaka kwenye madhabahu za kwetu, mpaka kwenye madhabahu za Zetu, mpaka kwenye madhabahu za familia, kwenye ile nafasi ya ukuhani, kwenye ile nafasi ya uchief, kwenye ile nafasi ya uchief, kwenye ile nafasi ya uchief, kwenye ile nafasi ya kiganga, kwenye ile nafasi ya kiganga, kwenye ile nafasi ya uchawi, kwenye ile nafasi ya uchawi. Hiyo damu ya Yesu iende sasa katika kila madai, katika kila madai, katika kila madai. Hiyo damu ya Yesu inafuta madai sasa, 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 inafuta madai sasa. Hiyo damu ya Yesu iende, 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 ifute sasa, ifute sasa, inafuta, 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 inafuta kila madai ya makuhani, kila madai ya makuhani wa Bwana, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, kila madai yanafutika sasa. Tunapeleka damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu ya kufuta kila madai, kila madai ya maagano, kila madai ya maagano yaliyofanyika. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa. Nyosha mikono yako juu. Kuna makuhani wake is very serious, is very serious. Wameandamwa na mauti kwa muda mrefu. Wameandamwa na mauti kwa muda mrefu. Wameandamwa na mauti kwa muda mrefu. Yes, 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 yes. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Hao makuhani wa Bwana waachiliwe. Hao makuhani waachiliwe sasa. Hao makuhani waachiliwe sasa. Waachiliwe, waachiliwe. Hizo mauti ziachiliwe makuhani wa Bwana. Hizo mauti ziachiliwe makuhani wa Bwana. Hiyo mauti iachiliwe sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa. Makuhani wa Bwana wanaotakiwa kakae katika viti vya kiganga, wanatakiwa kakae katika viti vya kiganga. Hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa. Iachie makuhani wa Bwana, iachie makuhani wa Bwana, iachie, iachie. Moto lao upite sasa. Roho Mtakatifu jifunue kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao katika hizo nafasi zao za kikuhani. Hawa ni makuhani wako Bwana, hawa ni makuhani wako Bwana, lakini wamekataliwa, lakini nafasi zao Bwana zimeshikiliwa na mauti. Ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Hiyo mauti, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa, hiyo mauti iachie sasa. We mauti nakuita, toka kwenye nafasi, toka kwenye nafasi, toka kwenye nafasi, toka kwenye nafasi, toka kwenye nafasi. Hiyo mauti achia, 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 achia nafasi zao sasa, achia nafasi zao sasa. We mauti achia nafasi, achia nafasi ya makuhani, achia nafasi ya makuhani, achia hizo nafasi, achia na hizo nafasi. Hao sio waganga, hao sio waganga, hao sio machief, hao sio waganga, hao sio machief. Waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa. Moto ulao upite mpaka kwenye hivyo viti, moto ulao uende mpaka kwenye hizo nafasi, hizo nafasi za kichief, hizo nafasi za kichief, hizo nafasi za kichief, hizo nafasi za kiganga. Huo moto uende, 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 uende mpaka kwenye madhabahu za upande wa baba, mpaka kwenye madhabahu za upande wa baba, mpaka kwenye madhabahu za upande wa baba. Huo moto ulao uende kwenye hizo nafasi, hizo nafasi za kikuhani, hizo nafasi za kikuhani. Huo moto ulao uende, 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 uende sasa, uende kwenye hizo nafasi, hizo nafasi za kichifu. Itoe hiyo mauti sasa, hiyo mauti iondoke sasa, hiyo mauti iondoke sasa, hiyo mauti iondoke sasa. Huo moto ulao uende kwenye hiyo nafasi ya mauti, hiyo moto ulao uende kwenye nafasi ya mauti. Au makuhani waachiwe sasa, au makuhani waachiwe sasa, au makuhani waachiwe sasa, au makuhani waachiwe sasa, au makuhani wanaotakiwa kukaa kwenye nafasi za kiganga, au makuhani wanaotakiwa kukaa katika nafasi wa wachawi, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Huo moto unaenda mpaka kwenye hizo nafasi, uende mpaka kwenye hizo nafasi, uende mpaka kwenye hizo nafasi, uende mpaka kwenye hizo nafasi. Huo moto uende, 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 uende sasa kwenye hizo nafasi za kichifu, uende sasa kwenye hizo nafasi za kichifu, uende sasa kwenye hizo nafasi za wachawi, hizo nafasi za wachawi, hizo nafasi za wachawi, hizo nafasi za wachawi. Huo moto uende sasa, huo moto uende sasa kwenye kila nafasi ya kichawi, kwenye kila nafasi za kichawi za familia ambazo zinataka kuhani wa Bwana, ambazo zinataka kuhani wa Bwana. Huo moto uende kwenye nafasi ya kichawi, huo moto uende kwenye nafasi ya kichawi, huo moto uende kwenye nafasi ya kichawi. Waachiliwe sasa, hizo nafasi ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, hizo nafasi ziachiliwe sasa, hizo nafasi ziachiliwe sasa. Hao sio wachawi, hao sio waganga, hao sio machifu. Waachiliwe, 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 waachiliwe. Hiyo mauti toka kwenye nafasi, hiyo mauti toka kwenye nafasi, hiyo mauti toka kwenye nafasi. Huo moto upite kwenye hizo nafasi za makuhani, upite, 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 upite. Huo moto upite, upite, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa. E Bwana Yesu, Kila mauti iliyowekwa kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, damu ya Yesu iende, iende kwenye madhabahu za upande wa Baba. Damu ya Yesu iende kwenye madhabahu upande wa Baba. Utetee uchumi wangu sasa. Ukombozi juu ya uchumi wako, ukombozi juu ya uchumi wako. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Unapopeleka damu ya Yesu, something is happening. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ni madhabahu upande wa Baba sasa. Ni madhabahu upande wa Baba kwanza. Madhabahu upande wa Baba kwanza, ambazo zimeshikilia kazi zetu, ambazo zimeshikilia uchumi wetu, ambazo zimeshikilia uchumi wetu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu katika kila madai yao juu ya uchumi wako, katika kila madai yao juu ya uchumi wako. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, hiyo damu ya Yesu iende, hiyo damu ya Yesu iende, hiyo damu ya Yesu iende, hiyo damu ya Yesu iende. As it's going, something is happening. As it's going, something is happening. As it's going, something is happening. Kuna watu kila akianzisha kila kufa, kila kikianzisha kila kufa. Ukianzisha biashara na kufa, ukianzisha kampuni na kufa. Huo moto unaenda kwenye hizo madhabahu za kwenu, huo moto unaenda kwenye hizo madhabahu upande wa Baba, huo moto uende, uende, uende sasa, uende kwenye nafasi yako ya uchumi, iende kwenye nafasi yako ya uchumi, kwenye biashara yako iende, kwenye kampuni yako iende. Huo moto lao uende sasa. Peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Huo moto lao uende ukatetea uchumi wako, ukatetea uchumi wako, ukatetea uchumi wako. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna mauti kwenye uchumi wako, kuna mauti kwenye uchumi wako, kuna mauti kwenye uchumi wako. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ni wakati wa uchumi wako kutoka sasa. Uchumi wako kutoka kwenye mauti sasa. Hiyo mauti iachie uchumi wako sasa. Iachie uchumi wako sasa. Iachie uchumi wako sasa. Hiyo mauti iachie uchumi wako sasa. Iachie uchumi, iachie uchumi wako sasa. Iachie uchumi wako sasa. Iachie uchumi wako sasa. Hiyo mauti iachie uchumi wako. Hiyo mauti iachie uchumi wako. Hiyo mauti iachie uchumi wako. Inakuachia sasa. Inakuachia, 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 inakuachia. Omba, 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 omba. Peleka moto lao kwenye uchumi wako, kwenye hizo madhabahu za upande wa Baba ambazo zimeshikilia uchumi wako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Roho Mtakatifu, wako wapi wale walioweka mauti kwenye uchumi wao? Wako wapi wale walioweka mauti kwenye uchumi wao? Uchumi wao, uchumi wao, uchumi wao. Uchumi wao umeweka mauti. Chochote wanachoshika kinakufa. Wako wapi Bwana? Wale walioweka mauti kwenye uchumi wao. Wale walioweka mauti kwenye uchumi wao. Wale walioweka mauti kwenye uchumi wao. Iachie uchumi wao sasa. Iye mauti toka kwenye uchumi wao. Iye mauti toka kwenye uchumi wao. Iye mauti toka kwenye uchumi wao. Iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Iye mauti toke. Iye mauti toke. Iye mauti toke. Roho Mtakatifu, pita kama moto lao. Pita kama moto lao kwenye mikono yao. Pita kama moto lao kwenye mikono yao. Pita moto kama lao kwenye mikono yao. Roho Mtakatifu, pita kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao. Hiyo mauti iliyoko kwenye mikono iachie. Hiyo mauti iliyoko kwenye mikono iachie. Iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Hiyo mauti iliyoko kwenye mikono, moto lao pita kwenye mikono yao. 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 Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie mikono yao. Iachie mikono yao. Iachie mikono yao. Iachie mikono yao. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Iachie uchumi wao. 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 Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Kila unachofanya kinakufa. Kila unachofanya kinakufa, kwa sababu mauti iko kwenye mikono yao. Kwa sababu mauti iko kwenye mikono yao. Waachiliwe sasa Bwana. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie sasa. Hiyo mauti iachie uchumi wao. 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 Hiyo mauti itoke kwenye kazi zao. Itoke kwenye kazi zao. Itoke kwenye biashara yao. Hiyo mauti iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kila mauti, kila mauti iliyowekwa kwenye uchumi wangu itoke sasa. Itoke sasa. Kila mauti, kila mauti iliyowekwa kwenye kazi yangu itoke sasa. Itoke sasa. Kila mauti, kila mauti iliyowekwa kwenye kampuni yangu Itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa. Peleka moto lao itoke, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao kwenye biashara yako, kwenye biashara yako peleka moto lao, kwenye kampuni yako peleka moto lao, kwenye kampuni yako peleka moto lao, kwenye biashara yako peleka moto lao. Wewe peleka moto lao, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Yes, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka sasa, ni wakati wa kutoka sasa, ni wakati wa kutoka sasa. Hiyo mauti lazima ikuachie, hiyo mauti lazima ikuachie. Haina uhalali na wewe, haina uhalali na wewe, haina uhalali na wewe, haina uhalali na wewe. Hiyo mauti itoke kwenye nafasi yako ya kazi, itoke kwenye nafasi yako ya biashara, itoke kwenye nafasi yako ya biashara. Ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila mauti, kila mauti iliyokaa kwenye nafasi yangu ya kuzaliwa, ya kuzaliwa, kila mauti, kila mauti iliyokaa kwenye umri wangu kuanzia sasa itoke, iniachie, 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 iniachie. Kila mauti, kila mauti iliyokaa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, iliyokaa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, iniachie, iniachie. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila mauti, kila mauti iliyowekwa kwenye miguu yangu nisimiliki, nisimiliki, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. Peleka moto lao kwenye miguu yako, peleka moto lao kwenye miguu yako, kwenye nyayo za miguu yako kuna umiliki. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila mauti, kila mauti iliyowekwa kwenye nafasi, kwenye nafasi ulionipa, ulionipa ya kazi, ya biashara, ya mama, ya baba, ya kuwa mke, ya kuwa mzazi, kila mauti, kila mauti, kila mauti iliyokaa kwenye nafasi yangu ulionipa ya umiliki, kuanzia sasa, kuanzia sasa haina nafasi. Asante Bwana, asante Bwana kwa mwanzo mpya ulionipa. E Bwana, ninasema asante siku ya leo. Kila ulichokifanya, kila ulichokifanya kikawe permanent, kikawe permanent katika maisha yangu, katika nafasi ulionipa, katika nafasi ya watoto wangu, katika nafasi ya familia. E Bwana, e Bwana, ukanitumie, ukanitumie sawa sana kusudi lako, nikaenende katika mwenendo wako, nikafanye kusudi lako. E Bwana, e Bwana, nisaidie, nisaidie kila mauti itakaponyanyuka kutafuta kisasi. E Bwana, moto wako ulao usimame, ukanitetee, ukanitetee, ukanitetee. Asante Bwana kwa kile ulichokifanya siku ya leo, na mimi e Mungu ninakurudishia shukurani katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana.